MCL Digital.
Mimi naitwa Maneno Juma, ndio mwenyekiti wa machinga wilaya Sengerema. Kwa kweli soko hili tunalifurahia kama miundombinu ingekuwa salama, kwa sababu miundombinu sio mizuri. Moja, mazingira haya ni mazingira ya majerubani. Mvua zinaponyesha panatokea madimbwi ya maji na yale maji hayakutengenezewa miundombinu ya mifereji kwa ajili ya kutoa maji kwenye soko kupeleka nje. Kwa hiyo mvua inaponyesha maji yanajaa na yanakaa hapo hapo, na inakuwa ni chanzo, hali kama hii unavyoiona, inakuwa ni chanzo cha kupata hata mlipuko wa magonjwa. Panapokuwa tayari moja kwa moja wamachinga wote wamejaa hapa, alafu hali kama hii inakuwepo, mlipuko wa magonjwa ni kitu cha kawaida. Hiyo ni moja. Lakini pili, usalama wa mali zetu tunazipataje? Kwa sababu mtu mwingine unakuta anakaa mbali, amekuja ameweka biashara zake hapa. Hapo hapo anatakiwa anyanyue mzigo wake aupeleke. Mtu ana mikungu mitano ya ndizi au ana mikungu saba ya ndizi. Kwa hiyo anapaswa aitoe hapa airudishe nyumbani. Usalama wa mali za machinga haupo, sio mzuri. Kwa hiyo ningependelea, alafu muda ambao wamepewa machinga kutoka kwenye soko la Nyatukala ili waje hapa, ambao tangazo hili lilipita Ijumaa na Jumatatu wao wote wameshafika hapa. Mimi nadhani muda ni mdogo. Wangetoa angalau hata muda wa mwezi mmoja, kwa maana hawa watu wajikizi taratibu taratibu kujenga mabanda haya ili kusudi waweze kuhamia hapa. Hapa ni pazuri. Hiyo moja. La tatu, ningeomba kama kuna uwezekano hapa pangemwagwa vifusi. Vile vifusi vingesaidia hata mazingira kuwa mazuri, kwa sababu nikiona mazingira yaliyo hapa sio salama. Kwa hiyo niombe ofisi ya mkurugenzi hawa watu wapewe muda mrefu. Lakini pili, mazingira watengeneze vizuri. Lakini tatu, mabanda haya yalivyojengwa hayako rafiki na biashara, kwa sababu hakuna njia. Yaani umekuta banda liko hapa, hili liko hapa, hili liko hapa, njia za kupita ili kumfuata mteja wa banda la nyuma haipo. Sasa ili we mabanda yangegawiwa upya ili njia zikapatikana na kila mmoja akapata haki. Wewe unaona tumeshuhudia hapa ngumi nyingi nyingi. Huyu anasema nilikuwa hapa, huyu anasema nilikuwa hapa, hii ni meza yangu, hii ni sasa hapa hatuwezi, tafrani hipo ni kubwa. Kwa hiyo cha msingi niombe kwamba ni afadhali wapewe muda na ikiwezekana mabanda yagawiwe upya kwa utaratibu, kila mmoja apewe namba na kila mmoja apewe na njia zikatwe vizuri. Kwa hiyo nimuombe afisa ardhi apite azungukie maeneo haya. Akishazungukia maeneo haya ili aangalie mabanda yalivyokaa, sio salama. Mtu mwenye banda la nyuma hawezi kupata mteja kwa sababu amezibwa na mtu wa mbele. Kwa ili njia zipatikane, mabanda yagawiwe upya na kwa utaratibu wa kila banda lipewe namba. Endelea.
Kwa jina naitwa Asha Hamisi Ali, ni mfanyabiashara wa soko mjinga ya Nyatukara, ni miongoni mwa wafanyabiashara wadogo wadogo kama machinga. Nafanya biashara yangu ya matunda. Tunashukuru kuletwa mazingira kama haya, lakini si rafiki, kwa sababu ninavyoangalia kwanza jinsi ilivyokaakaa, system yake haileti radha. Huwezi ukambeba mfanyabiashara na bidhaa yake ukaja kumleta mazingira kama haya kwa jinsi yanavyoonekana. Na isitoshe ninaona kama vile tulipewa ni siku mbili, maana tumetangaziwa siku ya Ijumaa jioni kwenye mida ya saa 2 kasoro, na leo ndio ilikuwa ni mwisho kwamba tuhamie. Je, mazingira haya yanaweza nikawa rafiki kweli? Unaweza ukaja na biashara yako ukapanga pahali hapa? Ni pahali pasipostahili. Na isitoshe watu wamekutana na majanga mbalimbali. Kwa mfano wamekutwa na mafuriko, watu wameharibiwa bidhaa zao na maji, na wengine bado wako kwenye majonzi mpaka dakika hii. Alafu kamtoe mtu kule sehemu ya genge kumleta sehemu kama hii ni kama soko, haikataliwi, lakini wangetupa muda, maana wametushtukiza. Wakati waliotupatia ni mdogo sana, mtu hajajipanga, hajafurukuta na hili lililotokea, namna ya kuweza kujikimu kuja kufanya hii shughuli hapa kwa maandalizi ya haraka haraka inakuwa ni ngumu.
Maoni yako?
Maoni yangu mimi nilikuwa ninaomba watupatie muda wa kuweza kufanya, waturekebishie mazingira haya yapendeze, watutengenezee miundombinu ikubalike. Miundombinu walioitangaza kwa kweli si rafiki, haijakamilika, kwa sababu taa ya kumlikia mtu si solution ya kumleta kwa mazingira kama ya kufanya biashara. Hivyo ninaomba watupatie muda, na wakati huu akiendelea kufanya ukarabati, lile pale ni genge sio soko, waendelee kutuacha tufanye biashara pale, na hata hili litakapokuja kukamilika, basi lile genge liendelee kuwa kama genge.
Haya, kuhusu dambo,
Jina naitwa Justina Magezi, ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambao tuko kwenye biashara ya Nyatukara. Jamani, tukiangalia kuhusu usafi, tukaangalia hili dampo, sisi tukaangalia uchafu, mavi kwenye sehemu yoyote. Kama walikuwa wana uwezo wa kutusaidia, wangetusaidia tangia hapo wakatupa, na sisi hatujakataa kuhama, lakini kila kitu tukute kiko sawa. Unaona, tukikuta maandalizi yako vizuri, tutahama. Tunaomba waheshimiwa watupe muda, watuongezee muda madampo, tuendelee kufanya ukarabati jamani. Wao watufanyie ukarabati. Hali ngumu, biashara mbaya. Hapa kuna maji, kuna dampo, kuna magonjwa kila aina ya ugonjwa. Kwa nini wasitusaidie? Yani afadhali tukae kule kwenye genge letu, ila tutakuwa tunaenda jioni kama kawaida, lakini tunachowaomba watusaidie jamani. Miundombinu tunaona haijakamilika.
Subscribe MCL Digital.